Je, sheria ya Luck and Risk imeelezewa vipi kwenye uhusiano wake na muhtasari wa biashara au masuala ya kifedha katika kitabu cha Psychology of Money kilichoandikwa na Morgan Housel? Kwanza kabisa sheria inasemaje? Sheria inasema kwamba matokeo ya maisha na biashara mara nyingi yanatokana na mchanganyiko wa bahati ambayo ni luck pamoja na hatari ambayo ni risk, na sio juhudi peke yake. Maelezo ya sheria yapoje? Kwanza, bahati ni mambo mazuri ambayo mtu anapata bila kuyapanga au kuyastahili moja kwa moja. Mfano, unaweza kuzaliwa kwenye familia yenye mazingira bora ya elimu, kukutana na mtu anayekupa nafasi za biashara au fursa za biashara, au pia unaweza soko likapanda ghafla baada ya wewe kuwekeza au kununua. Bahati mara nyingi inakuja bila kutarajia na inaweza kubadilisha maisha ya mtu au maisha yako au maisha ya biashara bila mpangilio. Hatari ni nini? Hatari ni upande wa pili wa sarafu ya bahati, ambapo ni uwezekano wa kupata hasara au kuanguka bila kosa lako la moja kwa moja. Mfano, soko likiporomoka ghafla au serikali ikibadilisha sheria za biashara au tukio la kimataifa kama COVID-19 inaweza likaharibu mipango yako ya moja kwa moja. Jinsi gani sheria ya risk and luck inaweza ikafanya kazi? Kwanza kabisa, kitabu cha Psychology of Money kinaelezea vizuri zaidi hatari au risk kama si kitu cha kuogopa, bali ni kitu ambacho ni sehemu ya maisha au ni sehemu ya safari ya mafanikio ya kibiashara au ya kifedha. Kwanza kabisa, hakuna faida bila hatari. Katika kitabu hiki cha Morgan Housel anazingatia zaidi au anazungumzia zaidi kwamba hakuna mtu ambaye amefanikiwa kibiashara, kifedha au sehemu yoyote ile au katika nyanja yoyote ile bila kuweka kitu chake hatarini, iwe ni muda, mtaji au jina lake. Hivyo faida kubwa zaidi kutoka pale ambapo kuna uwezekano wa kupoteza pia, ambao ndo tunasema ni risk. Kitu kingine ambacho anakizungumzia ni kwamba hatari ni bei ya mafanikio. Kitabu kinafafanua kwamba risk ni kama gharama ambayo unayo unailipa ili kupata mafanikio makubwa. Mfano, kama unataka kupata faida kubwa sokoni, lazima ukubali hatari ya kupoteza pesa mara nyingine. Katika biashara, kama unataka faida, lazima ukubali hatari pia. Unaweza ukanunua bidhaa nyingi na ukawa ni kama una riski pesa zako nyingi. Unaweza ukapata faida au usipate. Na pale ambapo unapata faida, hiyo ndio inaitwa ni risk to reward ratio. Kwa mfano mwingine, unaweza ni kama labda unanunua tiketi ya kuingia kwenye mchezo, lakini wewe huwezi ukajua kama unaenda unashinda au unapoteza mchezo. Kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba usione risk kama adui, ichukulie kama ada ya kuendelea. Watu wengi hukimbia risk wakidhani ni kitu cha kuharibu, lakini Housel anasema kwamba ni ada ya lazima, ni lazima ulipie ada ya risk ili ufanikiwe. Ni kama kodi ya ada ya shule, ukilipa kwa busara inakulipa mara 10. Hivyo katika biashara usione kutake risk kama adui, nenda ka take risk ili uweze kufanikiwa. Risk pia ni ya kudumu, si tukio la mara moja. Si tofauti kabisa na bahati ambapo bahati inaweza ikatokea mara moja. Unaweza ukatake risk moja ukapata bahati ukafanikiwa, lakini risk ni kila siku. Kila biashara au kila uwekezaji unakuwa na changamoto. Wakati mwingine mambo huenda yakawa sawa au mambo mengine yanaweza yakaenda vibaya, lakini muhimu ni kujiandaa na kuwa na mtazamo wa muda mrefu kwamba riski ni tukio la kudumu. Kila siku, kila kitu ambacho unakifanya ni lazima utake risk. Ukisoma kitabu cha Take Risk cha madam anaitwa Carlson, kinazungumzia kwamba hata katika madaktari wanachokifanya, madaktari wengi wanafanya risk kwa sababu wakiwa wanafanya upasuaji wanakata sehemu ya mwili wa binadamu wakiwa hawana uhakika au hawajui kwamba nini kitatokea. Ile ni risk. Lakini pia risk inahitaji usawa na bahati au luck. Unaweza kufanya maamuzi bora lakini bado ukapata hasara au riski ikakupiga. Vile vile unaweza kufanya maamuzi ya ovyo lakini ukapona kwa sababu ya bahati. Ndio maana unahitaji nidhamu na sio kubashiri tu. Ukiwa unafanya biashara, kwanza kabisa jifunze kuchukua riski ndogo ndogo zilizo nafasi ya kukupa matokeo makubwa. Usihatarishe kila kitu kwa dau moja.
Kitu kingine ni kwamba unapaswa kuandaa backup plan. Riski sio kujipeleka kichwa kichwa, si kuchukua mtaji wote na kuweka katika sehemu, bali ni kupima faida pamoja na madhara na kuhakikisha kwamba unaweza kuendeleza au kuendelea hata mambo yakiharibika. Kitu kingine ni kwamba tambua kuwa kushindwa ni sehemu ya mchezo. Kila hasara unayoipata ni ada ya uzoefu na darasa la mafanikio ya baadaye. Mfano, mfanyabiashara anayeanzisha duka lipya Mwanza labda, anachukua riski ya kupoteza mtaji, lakini riski hiyo pia ndio inayompa nafasi ya kupata faida kubwa kuliko kubaki tu na akiba yake benki. Lakini pia riski anayoichukua inampa pia experience na biashara na ni kitu gani ambacho anaweza kufanya kwa baadaye. Na kitu kingine ambacho unapaswa kujua katika upande wa risk and luck ni kwamba unaweza ukaona mfano wa Bill Gates, ambapo Bill Gates anasema kwamba alikuwa ni mmoja kati ya bahati kubwa ambayo alikutana nayo katika maisha yake ni kwamba ilikuwa ni kusoma katika shule chache duniani ambazo zilikuwa na kompyuta binafsi mapema miaka ya 1970. Hii ilimpa nafasi ya kuanza Microsoft mapema. Hivyo katika luck and risk unaweza kuona kwamba alikutana na bahati, lakini baada ya kukutana na bahati yeye alichukua riski ya kwenda kuanzisha Microsoft. Kwa hivyo ili uweze kufanikiwa ukiwa unakutana na bahati lazima utake risk. Lakini pia unapaswa kufahamu kwamba dunia haiko sawa kwa wote. Sio kila mtu ambaye amefanikiwa ni kwamba alitake risk, au sio kila mtu ambaye amefanikiwa ni kwamba amepambana. Lazima ufahamu ya kwamba baadhi ya watu watafanikiwa sana kwa sababu ya nafasi walizopata. Wengine watahangaika sana kwa sababu ya misukosuko isiyoweza kuzuiliwa. Ukielewa hii, utakuwa na mtazamo wa kweli na usio na hasira kwenye biashara. Huwezi ukalaumu kwamba watu hawapambani ndio maana hawafanikiwi. Lakini pia unapaswa kufanya maamuzi ya kibiashara. Ukiwa mfanyabiashara, unapaswa kujiandaa kwa hatari zisizotarajiwa, mfano kuweka akiba, bima au kuwa na mikakati ya dharura. Wakati huo huo, uwe tayari kutumia nafasi zinazokuja ghafla au zinaitwa luck kwa akili. Mfano fursa ya bei nafuu ya mali au mtaji kutoka kwa mtu asiyetarajiwa. Mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Jina langu mimi naitwa Meshack Kitomari.